Phoebe, mambo vipi?
Abe, mambo poa.
Bana, imekuwaje tena huku?
Sijui.
Maneno ni mengi mtaani kuona kwamba Phoebe anaingia naimba jamani.
Ya, wengine wanasema oh, mmeamua give up hivyo, lakini huo sio kweli. Kila kitu kina muda wake, so ukifika muda ambao unajiruhusu mwenyewe kufanya kitu unafanya. Yeah.
Ndoto zako zilikuwa ni kuwa mwanamuziki kabla ya kuwa dancer?
Ah, kiukweli naweza nikasema hapana, naweza nikasema ndio, kwa sababu sikutegemea kama nitakuja kuwa dancer. After kuwa dancer sikutegemea kama nitakuja kuwa mwanamuziki.
Unaichukuliaje comment za watu baada ya kuona wewe rasmi umeanza kuimba? Watu wanasema tumeweza kumpata Jaiva wa kike.
It's not about Jaiva. Nawakumbusha kuna akina Maunda Zorro, kuna akina Lady Jaydee. Muziki wetu umepotea, tunahitaji kurudisha.
Na kwanza hapo Maunda Zorro hapo, rest in peace tunasema.
Yeah, rest in peace. Lakini Mwenyezi Mungu ana mambo mengi unajua. So kuna vitu inabidi virudi na vinyoke viwe sawa, tuwe unique, tutambulike sisi ni akina nani.
Lakini swali langu hujalijibu.
Lipi hilo?
La sauti ya
Jaiva. Jaiva ana sauti nzuri. Alafu mimi ni mwanamke ambaye sidhani kama kuna mwanamke mwingine duniani ana sauti kama yangu. Hii ni sauti unique, alafu iko sex, alafu inavutia, alafu inakupa attention. Naionaje hiyo?
Wanasema kwa nini usingeimba gospel? Mbona unapendeza sana kwenye gospel na mahubiri uliyoyatoa kwa Waise kidogo.
Muda hujafika, kila kitu kina muda wake. Hili ni daraja, maybe kesho nitakuwa mwingine, utajuaje? So wawe na subra, wawe na akili ndefu ya mbele, sio ya hapa. Bwana, video inaachiwa usiku wa leo saa 6 kamili kwenye channel yangu ya Mrs Energy. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube na pia usisahau kuminya ile notification yako iwe on muda wowote ule. Na pia nimewashirikisha Viongozi Generation kwenye nyimbo yangu ya What is Love. I say ina mambo mengi, naelezea vitu vingi. So usije ukaacha kutufuatilia. Tunakuja na kitu kipya na kizuri pia.